Hamjambo nyote, karibuni katika kipindi kingine ambacho tutajifunza Kiswahili. Kipindi hiki tutasoma wakati wa mazoea. Wakati wa mazoea hurejelea kitendo ambacho hufanyika mara kwa mara au kila siku. Wakati wa mazoea hurejelea kitendo ambacho hufanyika mara kwa mara au kila siku. Wakati wa mazoea hutumia kiambishi huu. Ni vizuri tujue kuwa wakati wa mazoea hutumia kiambishi huu katika vitenzi. Tupate mifano ya vitenzi katika wakati wa mazoea ndiposa tuelewe zaidi. Moja, husoma, husoma. Mbili, hutembea, hutembea. Tatu, hukimbia, hukimbia. Nne, hucheza, hucheza. Tano, hufagia, hufagia. Sita, hutazama, hutazama. Saba, huchora, huchora. Nane, hufua, hufua. Tisa, hupika, hupika. 10, huosha, huosha. Hii ni baadhi tu ya mifano ya vitenzi vilivyoko katika wakati wa mazoea. Unaweza ongezea mifano mingine zaidi huku ukitumia kiambishi huu mwanzoni mwa kitenzi ndiposa uonyeshe ni wakati wa mazoea. Kama unavyoona vitenzi vyetu vyote nimeanza kwa huu, kwa kiambishi huu kuonyesha tunazungumzia wakati wa mazoea ambao huonyesha kitendo hufanyika mara kwa mara au kila siku. Kitenzi chetu hapa au vitenzi vyetu katika maneno haya ni soma, tembea, kimbia, cheza, fagia, tazama, chora, fua, pika, osha. Kwa hivyo tunapachika kiambishi huu mwanzoni mwa kitenzi kubadilisha kitenzi hicho kiwe katika wakati wa mazoea. Sasa ningependa tutazame mifano ya sentensi na tuisome sentensi ambazo ziko katika wakati wa mazoea. Moja, Mwalimu Agnesi hufunza wanafunzi vizuri. Mwalimu Agnesi hufunza wanafunzi vizuri. Kumaanisha jambo hili linatokea mara kwa mara au kila siku. Sentensi ya pili, Daktari Lucia hutibu wagonjwa. Daktari Lucia hutibu wagonjwa. Tatu, mchungwa ule huzaa machungwa matamu. Mchungwa ule huzaa machungwa matamu. Nne, wanafunzi husoma vitabu vyao kwa makini. Wanafunzi husoma vitabu vyao kwa makini. Tano, wanahabari hutusomea habari kila siku. Wanahabari hutusomea habari kila siku. Sita, wakulima hupalilia mimea yao shambani. Wakulima hupalilia mimea yao shambani. Saba, dereva Mutua huendesha gari vizuri. Dereva Mutua huendesha gari vizuri. Nane, wapishi hodari hupika vyakula vitamu. Wapishi hodari hupika vyakula vitamu. Tisa, wazazi hupenda watoto wao. Wazazi hupenda watoto wao. 10, mimea hustawi kunaponyesha. Mimea hustawi kunaponyesha. Hii ni baadhi tu ya sentensi zilizoko katika wakati wa mazoea. Nawe pia unaweza niandikia mifano ya sentensi zilizoko katika wakati wa mazoea huku ukitumia huu mahali unatumia kitenzi. Kitenzi chetu hapa ni funza, tibu, zaa, soma, soma, palilia, endesha, pika, penda, stawi.
Ndiposa unaona mwanzoni mwa kila kitenzi tunapachika kiambishi huu kuonyesha wakati wa mazoea. Nitakukumbusha tu wakati wa mazoea ni ule wakati kitendo au wakati wa mazoea hurejelea kitendo ambacho kitafanyika mara kwa mara au kila siku. Sawa sawa, usisahau kutumia kiambishi huu unapozungumzia wakati wa mazoea. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa na inaelimisha, tafadhali usisahau kusubscribe katika channel yangu. Kama hujasubscribe, tafadhali penda, sambaza video zangu na uniandikie ujumbe mfupi ukinieleza jinsi unavyoona video zangu. Kwa ambao wamesubscribe tayari, ambao wanapenda na kusambaza video zangu, shukrani za dhati kwenu. Nafurahi sana na mnazidi kunitia motisha niendelee kuwaletea video nyingi mno. Nitakomea hapo kwa sasa, ila hatujamaliza nyakati za Kiswahili. Kipindi kijacho bado tutaangazia wakati mwingine wa Kiswahili. Kwa heri kwa sasa.